Kwa jina lingine unasema Bwana afanyeje?
Asifiwe.
Asifiwe. Sawa, kwa mimi najua Kiswahili. Unaposema Bwana asifiwe, ina maana mimi nina watoto.
Amen.
Sasa unaniombea mimi wale watoto wasife.
Ni Biblia gani ilipoandika namna hivyo watoto wasife?
Hujanielewa. Yaani ni hivi Emmanuel.
Naam.
Unaposema Bwana asifiwe, yaani ina maana Yesu ana watoto. Sasa unamwombea dua wale watoto wasife.
Au wasipatwe na misiba, yani watoto wa Yesu
Wasipatwe na msiba.
Ndio yule Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe, yaani asipatwe na msiba Yesu.
Unaamini kwamba duniani kuna mpinga Kristo?
Duniani 24:24 Mathayo.
Kwa maana watatokea Wakristo wa uongo.
Mpe Emanueli. Emanueli.
Naam.
Wewe Muislamu?
Mimi nimeokoka, nampenda Bwana Yesu.
Sawa, mpe huyo. 23:19 Mathayo.
19:23.
19:23.
19:23 Mathayo. Anampenda Yesu.
Unampenda Yesu.
Naam baba. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kwamba jamani, itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, hivi Bwana Yesu, ni nani basi awezaye kuokoka?
Mpe Emanueli.
Naam.
Wanafunzi wanamuuliza Yesu kwamba ni nani awezaye kufanyeje?
Kuokoka.
Mpe haya.
Yesu akawakazia macho.
Mpe. Aliyekaza macho nani Emanueli?
Yesu.
Mpe haya.
Akawaambia Bwana Yesu, kwa wanadamu, kwa wanadamu, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Mpe Emanueli. Emanueli, Yesu anasema kuokoka kwa mwanadamu haifanyeje?
Inawezekana. Kwa Mungu. Soma maandiko Marko Mtakatifu.
Emanueli.
Soma Marko Mtakatifu 16 mstari wa 16.
Subiri kwanza Emanueli, taratibu kwanza rafiki yangu. Emanueli nawe naye bwana. Taratibu. Ya haya.
Baba.
Hebu rudia tena andiko hilo.
Msikilize Yesu Unayempenda ndugu yangu.
Msikilize Yesu.
Msikilize anavyosema katika 19:23 Matthew. Yesu akawaambia wanafunzi wake, Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin mimi Yesu nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wake waliposikia walishangaa mno, wakisema, hivi Bwana Yesu, ni nani awezaye kuokoka?
Ndiyo.
Yesu akawakazia macho. Akawaambia, hilo la kuokoka kwa wanadamu haliwezekani.
Ndiyo. Mpe rafiki yangu Emanueli. Subiri Emanueli, nisikilize mimi.
Nakusikiliza.
Unamwamini Yesu?
Namwamini.
Aliwahi
Ameandika katika Injili ya Marko Mtakatifu 16 mstari wa 16, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Ndiyo.
Kwa jina langu watatoa pepo.
Ndiyo.
Watasema kwa lugha mpya.
Ndiyo.
Watashika nyoka.
Ndiyo.
Hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru.
Subiri hapo hapo Emanueli. Ya haya. Chukua chini hapo. Haya, hiyo hapo sumu ya panya, hii sumu ya nani hiyo? Mtolee haya, kunywa tuone. Haya umetoa mwenyewe hiyo hapo.
Sallallahu ala Muhammad. Takbir. Emanueli. Yaya. Yaya. Baba maiki. Emmanuel.
Naam.
Hebu tusikilizane ndugu yangu, hebu tusubiri Waislamu. Aya ile katoa mwenyewe Marko 16:16. Takbir Waislamu.
Mwenyekiti anaongea jamani, hebu msikilizeni mwenyekiti jamani.
Tusikilizane Waislamu.
Sikilizeni mwenyekiti.
Yule ndugu yetu mimi nifikia aya hii alitoa Ustaz Mazinge, kumbe yeye mwenyewe ndio katoa ile aya. Ya haya irudie kidogo kidogo hiyo aya. Kidogo kidogo ndugu yangu.
16 16 16 Marko inasema aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Mpe mic. Emmanuel, Yesu anasema aminie na kubatizwa atafanyeje?
Ataokoka.
Sawa kabisa, mpendelee haya.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo.
Ndio. Watu waliobatizwa waliokoka watatoa nini? Yesu anasema Amen.
watatoa pepo.
Mpe maiki.
Ile kwa jina la Bwana Yesu, pepo toka.
Msaidie maiki haya huyo. Ushatoa pepo Emanueli?
Nimeshatoa pepo, nimeombea wagonjwa wakapata afya.
Sawa kabisa. Sawa kabisa, mtaendelee.
Watasema kwa lugha mpya.
Je, watu waliokoka watasema kwa lugha?
Shandara kashikarora kashindara kasharara karoka alura kashindara kasharara kasharara kasindara shandara kasharara kapasandara.
Asante. Sawa, sawa, tumesikia. Sallallahu ala Muhammad. Mpe maiki ya haya.
Baba,
Endelea na haya.
watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka,
Mpe maiki. Yesu anasema watu waliokoka watashika nini?
Watashika nyoka.
Ushawahi kushika nyoka?
Kwa imani naweza kumshika nyoka.
Mpe maiki aendelee.
hata wakinywa kitu cha kufisha.
Mpe maiki. Kitu cha kufisha ni nini?
Ni sumu hiyo.
Hiyo hapo juu ya meza ya haya, mpe anywe.
Kwa imani, kwa imani.
Kunywa. Hiyo hapo hiyo.
Wewe subiri.
Ya haya, mpe sumu anywe awe kaokoka.
Na haraka. Acha bwana, wewe acha. Wacha.
Emanueli, Emanueli,
Wewe wacha.
Naam,
Yesu anasema watu waliokoka hata wakinywa vitu vya kufisha vitamfanyeje?
akita wazuri.
Sumu hiyo hapo meza, mpe.
Hiyo acha bwana.
Ya haya, ya haya, ya haya, ya haya,
Chukua maiki. Unayo sumu?
Sumu hii hapa.
Mpe Manuel anywe.
Chukua.
Sallallahu ala Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu na wale ndugu zetu wa Kristo, mnaona kama hawa watu tapeli. Mambo ya kusema lugha mpya gwere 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 sijui nini. Sumu hiyo hapo totoro. Ya haya, mpe sumu anywe.
Yaya, mpe sumu.
Wameangusha walokole kunywa. Kunywa sumu hii hapa. Wewe kupa mchezo.
Yaya.
Baba.
Yaya. Anaangusha watu gani?
Anawaangusha walokole wenzake.
Mpe sumu.
Na kunywa. Kunywa.
Imani wewe huna, hujaokoka.
Na wengine wanatokea jangwani hapo.
Kunywa sumu hiyo. Emanueli, ya haya, mpe maiki.
Amefumba mdomo.
Nimeambiwa nipe mic.
Emanueli, ya haya, mpe maiki. Emanueli, Emanueli, sikiliza ndugu yangu, unajua hapa tusifanye mchezo, hapa tunazungumza neno la Mungu, sawa eh?
Naam, na kumwogopa Mungu.
Sawa, tulia basi, tulia, subiri kwanza, mimi namaliza, wewe utasema.
Maana tumeambiwa katika
Sawa.
Hapa tunazungumza maneno ya Mungu.
Sawa.
Wewe umekuja hapa umetuambia umeokoka, kumbe Yesu anatuambia watu waliokoka watashika nyoka, watasema kwa lugha mpya, hata wakinywa vitu vya kufisha havitawadhuru, kwa sababu wewe mwenzetu umeokoka. Tuonyeshe basi. Ya haya, mpe sumu.
Nachukua hiyo.
Tumsalie mtume. Sasa Emanueli, Emanueli, kwa kuwa Yesu amesema watu wenye kuokoka wakinywa sumu hawezi kufa,
naam, Ni neno la Mungu.
Ndiyo, Waislamu akaona kuokoka kumbe kazi, kwa sababu anajua mtu tu akinywa sumu atafanyeje. Kwani Emmanuel, kazi ya sumu ni kufanyeje?
Naam. Kazi ya sumu ni kuua.
Ni kuua. Kwa hiyo Yesu anasema wale waliookoka wakinywa sumu watafanyeje?
Unaamini Yesu alisema kwa mifano?
Ndiyo nasema
Akionyesha mifano, kama mtakuwa na imani mtaweza kufanya jambo na msizurike.
sawa. Waislamu, wewe ulivyoambiwa useme kwa lugha mpya, ulisema kwa mfano au ulisema lugha mpya?
Nilisema lugha mpya.
Wewe imani unayo ya kuokoka?
Nimeokoka.
Mpe sumu ya haya.
Hata hapana.
Yaya, chukua mic, hamna kuokoka. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:7
1:7 waraka wa kwanza 1:8 1:8 waraka wa kwanza wa Yohana 1:8
1:8. Wewe ungekunywa tu ungeona na tai yako, kama ungepinduka hapo chali na tai yako hiyo.
Duniani kuna
inasema, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Ndiyo.
Tukisema kwamba hatuna dhambi, tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe Emanueli. Emanueli, kitabu kinasema mkisema hamna dhambi mnamdanganya nani?
Naam. Tunajidanganya wenyewe.
Takbir. Kwa sababu gani mnajidanganya? Subiri Emanueli, msikilize Yesu mwenyewe, kwa sababu mnajidanganya. 24:9 Mathayo
24:9 Mathayo mtakatifu. 24:9 Mathayo.
inasemaje? Kwa sababu mkitangazia Waislamu mmeokoka, andiko linasema mnajidanganya, kwa sababu Yesu alisema hayo maneno. Alisemaje?
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
Ndiyo,
Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
ndiyo, ndiyo,
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
ndiyo,
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
ndiyo. Mpe Emanueli,
Naam.
umekwenda shule kidogo?
Wewe uliza.
Nauliza, future maana yake nini?
Ndio. Naam.
Future.
Hebu subiri kidogo, labda unampeleka mbali. Anazungumza hivi, mtu yeyote kikawaida anapozungumza anazungumza future tense na past tense. Andiko hilo linazungumza future tense au ni past tense? Hiyo hapo.
Mlokole na lugha ya mbinguni, hapo nyinyi mnasema mweupe.
Mnasema mweupe, yule kasema kaokoka.
Mpe maiki. Ni hivi ndugu yangu, mtu anapozungumza kawaida huwa anazungumza mambo yajayo au mambo yaliyotokea au yatakayotokea.
Naam.
Andiko linazungumza yatakayotokea, yajayo au yaliyotokea. Andiko hilo hapo.
Yatakayotokea.
Rudia hiyo andiko ya haya.
Rudia andiko.
Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Mpe Emanueli. Emanueli, ukisikia atakaye wakati gani?
Naam. Yaani ni baadaye.
Ni baadaye. Yesu anayesema atakayevumilia mpaka mwisho ndiyo atakaye.
Nataka kuuliza
Kwanza unajibu. Yesu anasema hivi, atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakaye.
mwisho wa mimi nitajibu.
Hebu subiri, subirini kwanza. Unajua unapoulizwa swali ndugu yangu, ujibu swali vile mhubiri anakuuliza. Anakuuliza hivi, wewe nani jina lake nani yule anaitwa?
Emmanuel.
Emmanuel. Emmanuel atakwenda Morogoro. Ushakwenda au bado?
Bado.
Emmanuel ataokoka. Umeshaokoka au bado?
Nimeshaokoka.
Ataokoka.
Nimeshaokoka.
Subiri, subiri Mazinge. Wewe umeokoka tayari?
Ndio.
Umeokoka au utaokoka?
Nimeokoka.
Sawa. Yesu anasema atakayevumilia mpaka mwisho ataokoka. Ni tayari au bado?
Sasa tusome andiko.
Kwanza unajibu.
Niulize na mimi swali.
Kwanza kabla ya kuuliza, mwenyekiti anasema, Yesu anasema hivi, atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tayari bado?
Alafu yule subiri kwanza, pengine yule bwana alizi wa mkoa vio vya kupewa hivyo.
Niulize na mimi swali langu. Hilo ni neno la Mungu.
Na unaulizwa swali, jibu swali. Anakuuliza hivi, mtu akisema ameokoka, ataokoka, ataokoka, ni tayari au bado?
Emmanuel, mathalani, hebu sikiliza.
Nakusikiliza. Ndio.
Alikwenda, anakwenda, atakwenda. Umeona? Alikwenda ni past tense, anakwenda ni present tense, atakwenda ni future tense. Sasa Yesu anasema atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Wakati gani?
Sasa
Sasa hivi saa 3 kasorobo. Unatakiwa wewe ujibu swali
ndio nimesha kukujibu hivyo.
kwamba
Maana yake neno la Mungu linasema hivi, wakati uliokubalika ndio sasa, na tazama siku ya wokovu ndiyo sasa.
aha, siku ya subiri, siku ya wokovu ndiyo wakati aya gani hiyo?
Hilo ni neno la Mungu pia. Sasa Mtume Paulo
Mtume nani?
kwa Warumi
Anaangalia cheti kwanza.
Haya, toa cheti. Takbir.
Hivi mimi nashangaa kitu kimoja. Hivi mnapokuja nyewe kutoka majumbani mwenu kuja hapa kuuliza maswali, hivi kweli mnajiandaa au mnakurupuka tu? Mnakurupuka tu usingizini basi.
nauliza, ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari ule wa 2. Nitasoma.
Soma.
Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndiyo sasa, tazama siku ya wokovu ndiyo sasa. Ni neno la Mungu,
Sawa, nini? Haleluya. Anayesema hapo nani?
ni Yesu.
Hapo mtume nani?
Paulo
Na kule niliyekupa mimi anasema atakayevumilia hadi mwisho ndiyo atakayeokoka. Anasema nani?
anasema Yesu.
Yesu na Paulo, nani mkweli?
Yesu Paulo amepewa mamlaka na Yesu kama mwanafunzi, kama ni mtume,
Sio swali langu. Wa nani?
ni mtume wa Yesu.
Andiko.
Hebu subiri, subiri, subiri Mazinge kwanza. Unajua Emmanuel, Emmanuel,
Naam,
unasikia maswali nakuuliza?
nakusikia,
Kakwambia utoe nini?
lakini andiko si unalisikia nilivyosoma?
Paulo. Mimi ninavyoelewa, wewe umesema Paulo ni mtume wa Yesu, sawa? Sawa.
Sawa.
Andiko.
Paulo, unajua
Sallallahu ala Muhammad. Emmanuel, sasa hivi hakuna jua wala mwezi.
Naam. Sawa.
Unatakiwa ujibu swali. Paulo ni mtume wa Yesu.
Paulo wa nani? Wa Yesu. Andiko.
Andiko.
Sasa mimi napenda kujua hapa tunaposikiliza muhadhara
Ngoja, ngoja. Hao Waislamu wanataka kujua kwako wewe umeokokaje, sio wewe ujue kwetu. Paulo ni mtume wa Yesu. Andiko. Kutubi.
pamoja na
Yaya.
tuwache
Angalia hiyo sasa.
Sikiliza.
Mtu anayetakiwa kuokoka, unasikia Paulo?
Paulo.
Paulo, mtu anayetakiwa kuokoka anatakiwa afanye kazi hii ya haya 4:23 Mathayo.
Naam. 4:23 Mathayo, anayetakiwa kuokoka afanye kazi hii.
Afanye kazi hiyo.
Sikiliza maneno mazuri ya Bwana Yesu yaliyomo katika Mathayo 4:23. Inasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu,
Maliza.
ya ufalme wa Mungu, na kuponya ugonjwa.
Mpe. Yesu alikuwa anaponya wagonjwa wapi?
ndio
Yesu alikuwa anaponya wagonjwa wapi?
Yesu alikuwa anaponya wagonjwa sehemu yoyote ile
Hapo hapo.
Ngoja nirudie tena na hiyo.
Rudia tena.
Naye Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, Galilaya, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
Mpe. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaponya wagonjwa ndani ya nini?
ya sinagogi.
Unalijua? Ni wewe, subiri. Unalijua? Kama ulijui sema.
Mimi nataka kusema hivi,
Kwanza